Welcome back to our YouTube channel, The Takids.
And to all our returning subscribers, we say thank Yeah, and today,
Thank you so much. And for those who are not subscribed, please remember to subscribe, like, Comment, and leave
Yeah, The Takids. Share.
Share and leave a comment at the Takids YouTube channel. So today
we are talking about
we are celebrating African elegance with my beautiful co-wife. Hey!
So stay tuned. Sisi, Cheki.
Hebu tuangalie. Cheki mambo.
Look, It's not all about wearing miniskirts, tights, jeans.
Look, look, look.
Yeah, it's all about this and all is done.
Inaitwa nini?
You look like a beautiful queen.
Inaitwa nini?
Hmm? It's dera.
Ya, yaitwa dera.
Dera, ya.
Yaitwa dera. Basi tuende Mombasa sisi wote.
Nguo ambayo ukivaa haufeel uko uchi. Nguo ambayo ukivaa waweza tembea nao kila mahali. Nguo ambayo ukivaa waweza enda nao wapi?
Umejistiri ama hujajistiri?
Occasion zote Umejistiri, mtoto umeiva, eh? Figa yako iko ndani lakini inaonekana, si lazima uibane ili uonekane. Iko pale pale lakini inaonekana.
Atapata mtu ama atampata?
Anampata. Haya.
So watu wengi labda wanadhanianga ati sasa ukiexpose body yako nje ndio inamaanisha sasa uko smart. Sasa ati ukijifunga hivi, ukijifungia vizuri hivi na umevaa nini yako mzuri hivi Inakaa ni kama ati sasa wewe utapata market.
Oneshe.
Hauwezi kosa, dadangu.
Wasemangaje? Wanasemaga umevaa kishoshoshosho. Huyu shosho ndio ana market kushinda huyo mwenye amevaa miniskirt.
Ai, ai, hakuna shosho hapa, hakuna shosho hapa.
Nakwambia hii ndio nguo ya heshima, nguo ya adabu. Hata ukipita mahali kuna wanaume yani thamani yao inakupea attention kuliko hata yule amevaa miniskirt.
Thamani yao, yeah.
Miniskirt tu wanaona miguu labda pale iko na ma stretch marks, pale iko na sijui ushayaonesha yote. Tena mwanaume kienda kwake vipi? Utakuwa umejisaidia na nini? Ha? Funika hayo ma stretch marks kisha mwishowe utapata mume. Ndio haya sasa.
Sitaki kucheka, sitaki kucheka.
Na haya ndio ambayo yanatulisha. Twauza dera, by the way.
Ya.
Twauza dera, sisi waambie.
Twauza dera. Twauza dera, dada zangu, madada zangu huko nje, basi twauza dera.
Sio kwa kuvaa tu.
Karibu niseme mandugu.
Hata mandugu wanunulie madada zao, mabibi zao, mama zao, nunulieni kila mtu, eh.
Oh, mandugu.
Na ndio twazipendeza pendeza.
Zapendeza dera zenyewe, dera zenyewe ndizo hizi hapa.
Alafu waambie sisi siku hizi kuna mpaka backless waivaa jacket juu.
Wow.
Kama wewe si mtu wa kutembea mgongo wazi, waweza ekelea mtandio, waweza ekelea jacket, waweza ekelea scarf, kitu yoyote ambayo unaweza ekelea.
Hebu nitafute sample, hebu nitafute sample. Ati zaitwa mgongo wazi.
Alafu kuna zingine zimetokea, umeziona?
Eh, hizo za hizo ndio zinakuja next.
Sasa hizo ndio tunawaletea next, jamani.
Hizo za trouser ama za itwaje?
Kuna zingine ziko na Ziko na swag, iko na some beads, zinawekwa beads huku nyuma, huku sideways.
Palazzo. Saizi dera ziko
Nakwambia mwishowe kila mtu atavaa dera, eh. Mambo ya miniskirt, jinika, tights zote zaisha, eh.
Zinaisha.
Shorts, shorts wanawake huvaa.
Zinaisha, zinaisha, zinaisha. Saizi dera ziko types mingi, dera ziko types mingi, si lazima ati kama hii yenye ni free. Kama utaki hii free yenye pia inataka kutoa figa kiasi, kama hizo zina come next. Kuna hiyo, kuna bado hizo za trouser, sijui zaitwaje.
Kuna zimetokea mingi jamani, mingi.
Ni backless Lakini bado iko na trouser, Nimeiona.
Ina nimeona. Ina trouser yake ni kama suti, ni kama suti jamani.
Ni kama suti.
Sasa ndio twasema hivi, wanawake, kwa kupendeza sio mavazi yale yamekushika. Kwa kupendeza sio kuvaa ati sijui uwe naked huku juu, mara uone naked miguuni, mara mikono sijui umeiacha vipi, matiti nao umeweka sijui neti hapa na neti hapa, huku kwingine hakuna kitu. Jamani, jamani, vaa nguo nzuri, jirembeshe.
Jistiri, Jistiri, jistiri.
Jistiri, jirembeshe. Na tuseme ni lazima ukiwa wataka, eh? Sababu unaona siku hizi watu wengi wanataka hiyo mavazi Lakini kwa kuwaelezea kama wanawake, si ati sisi ni wanawake wa kale, sisi ni wa saa hizi, lakini,
African. Kuna watatuambia kweli, nyinyi ni watu wa kitambo jamani, nyamazeni, nyinyi hamjui fashion.
nyinyi ni watu wa kale, wa manyanya zenyu,
Fashion ndio inarudi, ile ya kitambo sasa inarudi.
Yapendeza, eh? Kwenye yale masketi yenye suti, Waeleze kina Rihanna wale wanavyovaa.
Yapendeza zile ma baggy jeans manini hizo. Ndio hivyo hivyo. Sasa vitu baggy sasa ndio zarudi.
Waona baggy baggy na wanarembeka na wanapendeza, si ndio?
Tuachana na hizo tight, tuachana na hizo tight kabisa.
Tight kuzidisha, acha niwaambie, afinya mwili. Mwili wako wabondeka, wewe unafinyika, kitokapo shape yako imebaki na ma dimples dimples, eh. Wajiuliza nimetoa wapi dimples, ndio watafuta gym sasa uende utrain. Ma dimples ziishe, ni juu ya hiyo tight imekubana mpaka kupumua huwezi kupumua jamani. Kwa hivyo vaa haya.
Lakini Mariam, wataulizia sasa urembo wao wa nywele utaonekana aje?
Nywele mtandio si lazima ufunge. Nimekwambia waweza vaa backless ukaekelea mtandio kwenye nini?
Kwenye shoulder. Nywele yako kama we ni wa kusuka, toa tu, we onekana pale. Kama we ni wa wig, kama we ni wa kufanya nyoa, fanya yoyote yenye unataka, lakini mtandio waweza iekelea hapa, mtandio waweza hata ifunga.
Si lazima ufunikie nywele yako.
Yeah, siku hizi Hamjaiona siku hizi mtandio waweza itengeneze ikawa top?
Ah, yeah, nimeona, nimeziona hapo TikTok.
So unaweza tengeneza hiyo mtandio ikawa jacket yako ya dera juu.
Nimeziona hapo TikTok. Yeah, nimeziona. Yani there are so many fashion inakuja na style mingi siku hizi, style nyingi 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 sana zinakuja na fashion.
Tumeziona, si ndio?
Tutaisha sisi sasa hapa, lakini
Aisha waisha.
Aisha naisha.
Aisha yuaisha jamani.
Aisha
Ati watu wawaambia sisi hapo, sisi usivae mitandio jamani, sisi siku hizi kashakufa na mitandio. Si Ashaitwa Aisha, ashakufa na mitandio.
Nisha imagine nishazoea. Nishazoea Mwanaisha hapa, Mwanaisha hapa.
Ashasema mimi kuanzia leo navaa nini? Navaa madera, navaa dress refu refu.
Dress refu refu hivyo hivyo tu yani kuna ile kitu uko comfortable nayo, lakini kuna wenye wako comfortable pia.
Na ndio nasema hatukulazimishi, sisi twasema kulingana na nini.
Kuna
Kuna age yenye ukivaa manguo kama haya labda waona hapana, umejizeesha sana. Kama tuseme kama mfano princess wetu.
Kama kina Kanchi.
Princess wetu anatumia haya kulala, nguo ambayo sisi tunatembea nazo nje, tunaenda nazo masafari mbalimbali.
Yeah, naona ni night dress.
Yeah, naona ni night dress. So hatusemi mambo kama watu kama Kanchi mvae hizi kwa lazima. Ukitaka mama waweza vaa, Kama utaki pia vaa yako hiyo yaeleweka kwa miaka yako, lakini kwa watu wako hali miaka ya juu, tafadhalini jistirini hata wanaume wenyu ndio wafanye nini?
Akipenda tu. Ndio hiyo.
Waseme wake wangu, mke wangu anapendeza, mke wangu hana maneno mengi, mke wangu nini nini, bla bla bla. Wajua wanaume wanasemanga ukivaa tight wanakuza, watakwenda kuonyesha nani miguu yangu, miguu ni yangu, nilishaipenda.
Hebu comment, hebu watu wa comment hapo chini.
Ah, unashangaa nini jo jamani?
Mariam.
Miguu najua ni yako, lakini sionyeshi mtu, ni mavazi yangu. So kama umependa hayo, penda hayo. Mwenye anapenda haya pia waweza kujia, twayauza.
Ndio hivyo.
Ya, ni marembo haya. Mwaonaje? Kama mmeviona maridadi.
Maridadi. Maridadi, maridadi. Waona huu mtandio, hii ni dera ambayo haina mtandio.
Maridadi. Tako liko, liko, liko.
Hii ni dera ambayo haina mtandio, lakini hebu imagine venye Mariam ame nini?
Nimeifunga na mtandio nyingine juu,
Alafu imetokea smart sana.
Nimepata mtandio mwingine ambao unaingiana nao. Sasa weka wapendezwa na haya.
Ndio hayo sasa.
Inbox hapo kwenye TikTok yetu.
Mambo, mambo ndio haya.
Hata wapendwa wangetupeleka Mombasa, jinsi Mombasa
Jamani, wapendwa, wapendwa mziki na mlituangusha.
Tulikuwa ready kwenye madera yetu, eh?
Tulikuwa tusha pack.
Sisi tuende beach beach, eh? Tuko beach na madera yetu, eh?
Kuna mtu aliuliza tuwafanya nini na sport shoes Mombasa.
Sport shoes Mombasa, kuna mahali unavaa sport shoes?
Au kuambia sisi ni watu wa mazoezi.
Alafu waelezeni gym, gym.
Lazima tuamke asubuhi tuende, si watu wa gym gym.
Si ndio watu wa gym gym, eh?
So lazima.
So lazima, eh?
Na high heels.
High heels wakasema tumewachenga hapo, eh?
High heels tumewachenga, eh.
Jamani, Usijali, hapo tuliwachenga nao 10 nil tuliwachenga.
But Tunashukuru, more to come.
lakini tutazinunua. Mazoea, mazoea ndio tunakwambia.
More to come.
Hata yule ambaye hajazoea dera anaweza zoea wenye hatujazoea high heels.
Ni kama sasa sisi, hatujazoea.
Tunaweza vaa high heels tukajifundisha, eh? Mambo ni kujifundisha au mambo shega.
Mambo shega.
Wacha sipo hiyo sema mambo Eh.
Mambo shega. So watu wangu, halo, msisahau dera zapatikana huku kwa Takid Master. Please inbox Takid Master, inbox Mariam, inbox sisi, mtapata dera zenu bei nafuu, bei nafuu kuanzia 800, 1000, 1200. Najua nimeongea Kiswahili sanifu.
Na Mashallah, Aisha, Aisha keshajibana sasa, kajinyonga huku na Kiswahili.
Niue.
Asema umalize. Ati yaenda kula vishete na biriani.
Ndivyo hivyo sasa, ndivyo hivyo sasa.
Hello.
So guys,
So mwanamke watatu ambaye anataka Takid pale jua, ukija hapa kama wavaa miniskirt X, kama wavaa mataiti X, ukivaa hayo ni saa zile mna mme wako. Ukiwa na sisi utavaa madera haya, madira, utavaa madira uchoke.
Saizi hii ndio hata ya Takid Master huku ndani. Sasa kila mtu na dera yake, hadi Kanchi.
Ah, Kanchi hapana, tumemtoa.
Kanchi Tumemtoa.
Kanchi tumewambia nini? Yo ulala nazo, eh?
Ye ulala.
Na tumemruhusu, lakini mtoto ambaye amepita miaka yake, anajua umri wake umepita kimo, basi ndio hapo utavaa dera.
Sawa Guys.
Mama. Kupika dera, kuoga dera, kufua dera, kufanya nini dira, dira.
Dera ndio African attire poa siku hizi. Iko comfortable, unaweza fanya nayo anything ukikaa tu Si lazima tuanze saa kujiangalia umekaa vizuri ama hujakaa vizuri.
Ati umekaa vizuri, mara wasikia baridi, unatafuta utavuta nguo vipi usikie joto?
So mara wasikia baridi utafanya nini? So hamna.
Hamna. Ndio hayo sasa.
Guys, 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 tunashukuru sana, tunashukuru, tunashukuru. Guys, thank you for watching.
Na mnafuata YouTube channel yetu tafadhalini, The Takid's, na msubscribe. Tuko hapa kwa ajili yenu, mengi tunawapa kwa ajili yenu. Tafadhali msituangushe, msituachilie.
Twawapenda, twawapenda, we love you, we love you so much.
Twawapenda kama vile mnatupenda. So, yeah, sisi waambie, mnaona tumekuwa BBC juzi, mna watch?
So keep on subscribing.
Mmewatch ama mwatch?
Wow, tumeenda interviews, interviews.
Tumetoka wapi? Tumeenda BBC. Sasa ndio tunawaeleza hivi.
Tulikuwa NTV, Gumzo la Sato, tuenda BBC sa Mashallah, mtuombee inshallah tuende nini?
Tushaenda. CNN.
CNN.
Alhamdulillah, mtuombee tufike huko kwa ajili ya Wakenya wetu, tuwapenda.
Alhamdulillah tuende CNN, tufike huko. Ni kwa sababu ya mapenzi yenu na maombi yenu, ndio maana tuko hapa.
Mapenzi yenu. Na umoja wenyu kutufuata sisi, eh.
Tunashukuru sana kwa comment section kwanza ndio inatusaidia sana kujua makosa yetu, tunarekebisha pia, tunawarekebisha pia, nyinyi mnaturekebisha, so hii ndio
Na msituchambe sana jamani.
Jamani, kutuchamba nayo.
Msituchambe sana kwa sababu mkituchamba sana tena tutakosa hamu, eh. Tunajua kuchambwa ndio kuwafanya mtu asimame kidete, lakini tafadhali shukisha kuchamba. Tushawapea mapenzi yetu, nyinyi ingine mnataka.
Ndio hiyo sasa.
Tushawapea mapenzi yetu, tushapewa life yetu vile iko.
Love ya Mariam na sisi, a unique love, a unique love. Kila mtu anataka hii mapenzi.
Hii iende mpaka international.
Kila mtu anataka hii mapenzi, lakini sijui tutaigawa aje.
Wasikia Sisi ulisikia ukiulizwa nitafutie mke mwenza kama Mariam.
Sasa jamani, tutawatafutia,
Watu watatutafutia, tutawatafutia, ila na pia mimi nitawatafutia mke mwenza kama sisi, tafadhalini, na msimkatae tukiwaletea. Si ndio sisi? Sisi and Mariam wenye wako huko nje mjue tunawatafutia mapartners.
Sisi and Mariam to the world, guys. Sisi and Mariam, we are here to teach you, we are here to advise you, educate you, lakini decision ni yako.
Ni yako tafadhali.
Si ndio?
Chuki nichukie, roho yangu niachie. Kwa sababu kwa nini uchukiane na tumekuja sote duniani kupendana?
Hello.
Mwenyezi Mungu akituleta alisema nini? Nimeleta muungane kama kitu kimoja. Sasa wewe ukichukia kumaanisha hata yule ambaye umezaliwa naye kwenye boma unamchukia, umpendi kwa sababu gani? Hutaki ile ati oh, mama kapenda huyu dadangu kunishinda mimi, ni kama wamaanisha hivyo.
Ndio hivyo sasa, kama sibling library.
Ha? Kama sibling, yeah, kuna hiyo tu, kama huwezi penda mtu mwingine wa nje, basi hata wa ndani huwezi mpenda venye unataka, eh? Utampenda nusu nusu, sababu utapiga ile mapenzi, oh, kapendwa sana mimi, basi hata mimi basi sipendi, sipendwi.
Alafu cha muhimu ni kama
For example.
wacha niachane na kizungu.
Ashachanganya Kiswahili, ashatoka bara, asharudi tena Amerika.
Acha niachane na kizungu, acha niachane na kwa mfano ukaletewa mke wako mwenza ni kama dadako. Sasa si unaona venye wampenda dadako, venye wampenda ndugu yako huko nyumbani, ule ambaye amezaliwa na mamako, mpende mke mwenza vile unavyompenda dadako na kakako. Hey, kakako, hey, hey.
Ya mashallah. Kakako, na
Sisi leo najiona, hey.
Mwanaisha. Mwanaisha kesha jipamba.
Si ndio hivyo?
Mwanaisha jo. Haya.
So
Mwanaisha ashawaelezea mpende nini? Mke mwenza.
mke mwenza.
Kwa sababu wanaume nao ni wale wale.
Yeah.
Na hatujaambia wanaume waende wakatafute mara mingi.
Hatuwapei hiyo authority.
Hatuambii mkatafute mara mingi kwa sababu pia wajua nini? Wanawake pia ni wale pia wanataka kufanya nini?
Kupendwa.
Wanataka kupendwa. Sasa msiende kujaza jaza. We kama hujapata Mariam wako na sisi wako, tafadhali usijaribu kwenda kumletea mume wako, mke wako mtu mwingine akabaki anateseka huko, akabaki wake aumia.
Ndivyo hivyo. Okay.
Ukipata mwenye anakuja kuheshimu huyo sisi, ukipata mwenye anakuja Mariam kuheshimu huyo Mariam, tafadhali ndio uwalete.
Tosheka na muendelee mbele jamani.
Usikuje tu, waambie wanaume pia.
Wanaume
Usikuje tu na kichwa ngumu ati kwa sababu we are the men, sijui we are the polygamists, sijui we are the feces, sijui nini, hyenas.
Ati we are polygamous by nature. Ama hamna Takid master ati polygamous by nature.
Nature what?
Hai.
Wengine wao hujitiatia tu kwenda kukatia kwa sababu wametamani na hawawezi kaa nao. Kwa hivyo usijirusharushe tu kigwendu, waenda wakijirusharusha tu kwa sababu wataka, umeona anataka kutumbukia.
Ndio hivyo, ndivyo hivyo, ndivyo hivyo.
Utatumbukia ujitumbukize mwenyewe. Wanaume wanaanguka, wanawake, acha niwaambie, wanawake ni watu wenye siri ingine, wanaweza kukumaliza wakiwa wawili, ukidhani na wanawake wawili hapo. Tushapendana sisi, tukitaka kukuangusha tunakuangusha.
Hiyo ni Takid Master.
Hala.
Hii information imfikie Takid Master.
Halo, halo. Kwa hivyo wewe mwanaume uko hapo nje, usijibane bane, usijigambe ati napenda wengi, napenda nini. Chunguza kwanza, usioe, usiende ukapata mwingine ambaye ni mkali, eh?
Akakuja akakumaliza wewe, akaachana na wewe, akaachana mke wako, akakumaliza wewe, wewe ukakabaki na ule mke wako kama madada.
Jamani, hey. I love this. I love this. Yeah, I love this.
So jichunge.
So, alafu cha muhimu chenye mnaweza weza nayo mwanaume wenu ni mkipendana. Na mkishinda hapa ati nani amenifanyia hivi, sisi amenifanyia hivi, Mariam amenifanyia hivi, huo mwanaume sasa atashinda hapo akiwachezea.
Bas. Wanapenda hivyo, mtaka hapo.
Lakini mkishapendana mwanaume mwenyewe atabaki mshamfunga.
Umemfunga.
Hana la kusema kwa sababu yobaki tu anapagaa ama
Umemfunga. Yabaki tu kwani mimi ni wa madada. Hawa ni wake wawili anapagawa. Ni mama madada wawili nikidhania nilileta damu ya nje na nje, kumbe kaleta damu moja imeshikana, eh.
anapagawa, anapagawa. So mkishikana,
Ukaleta breed moja ambayo imefanana.
cha muhimu ni mshikane, mpendane. Otherwise from there your marriage ita work too smoothly.
Yeah. Hata huyo side chick hapo nje. Ukipendwa, penda ukijua ya kuwa wanawake ni hao, ni kitu kimoja.
Ndio hiyo.
Yule mwanaume atakudanganya, lakini kupatana na yule mwanamke atakupea maneno mengine mpaka ukasema unatafuta nini na huyu mwanaume, wacha nikuwe dada ya huyu.
Akimwendea yuamdanganya kuwa you are the only one, wale wengine wamezeeka, wale wengine wamechapa, lakini rudi ndani upate mare, wewe waonyeshe kama umechapa. Hebu waonyeshe kama umechapa.
Hello. Hello.
Anakudanganya ati mke wangu kachapa, mke wangu sijui kafanya nini, alafu unaingia box.
Ati sijui wasiongei naye ati sili chakula yake.
Ukishaingia box yake tena unaanza kulia.
No, ali chakula yake na ndo akifika nakwambia mke wangu nipakulie, nijigambe, mke wangu ninataka kushiba. Hapa mwanaume ni hapo.
Sawa.
Waambiwa akiwa kwako ni wako, akitoka nje si wako. Hivyo akitoka nje ni wa huko nje, akirudi ndani ni wetu.
Ni wa huko nje. Ni wa huko nje.
Basi.
Akitoka nje ni wa nje. Akiwa ndani ni wako.
Halo.
Na kila msichana ana urembo wake, kila msichana ana tabia yake, kila msichana ana nini.
Urembo ni tabia, si sura.
Yeah, urembo sio sura, ni tabia.
Urembo ni tabia, eh? Waliosema urembo ni sura kakosea. Utaoa sura jamani, kimerembeka, lakini kuja kwa tabia kimeoza.
Ndio hicho, ndio hicho, ndio hicho, ndio hicho, ndio hicho, ndio hicho.
Oza ozo. Hata hakina mwelekeo wa kazi, hakina akijui kupika, akifanyi nini. So usiangalie sura, angalia tabia.
Yeah. Yeah.
Waliofunzwa na tukufunze.
Sawa. Mariam, umetosheka kama bado?
Sha. Shatosheka jamani, mie hapa nishakuwa Bikadzo, sijui ama nishakuwa Bimsafari, haya sijui.
Haya hapa Bikazo na Bimsafari hapa.
Haya. Ndio hayo mambo chepe chepe.
Guys, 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 by the way, kama mnataka tukue washauri, please inbox, please. Hebu tuambie tuende for example kama podcast hivi tufungue, tukue washauri wa ndoa.
Tufungue.
Are we able ama We are able.
Are we able?
We know we are able, but tunafaa kuwauliza aje?
Yeah. Tunafaa kuuliza. Yaani mnaona kama tunaweza kuwaeleza, tunaweza kuwaelekeza masomo mazuri au mabaya, yaani muonaje kulingana na mambo yetu, na sisi hatujigambi hapa, hatuwekelee.
Yeah. Jamani Mariam, asante. Kwa sababu that's the plan, that's our plan. Kufungua ka podcast hivi tuko washauri wa ndoa, tuweza kushauri, lakini decision ya nani?
Ni ya kwako mwenyewe dada.
Thank you guys for watching. Thank you guys.
Aloha.
Hello. Thank you guys for watching. Thank you guys for commenting. Thank you guys for sharing. Don't forget to subscribe.
Please don't forget to subscribe and hit that notification bell.
Tukiwaambiaje? Hebu imba moja taarab.
Adios. Twabanana papa, takwenda naye sambamba, ya nini hasa macheo na kuchukiana, kama ye wa nyumba kubwa na mimi wa nyumba ndogo. Sijilete za kuleta, kujitibu hauwezi, usifikiri sigoigoi, sisi tuko fiti kishenzi. Kazi kwetu nimalize nyie. Ae kanipenda mie, ae katamba naye, ae kachakura nami, ae cheza rumba, ae cheza rumba. Hello.
Hello.